Na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia. Na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai.
So after tulifanya previous video ya Betty Bayo's mother, Pastor Kanyari mwenye alikuwa ex-husband wa Betty Bayo amebonga na ame speak out. So anabonga akisema hivi, anataka Tash mwenye ali step in kama stepfather akakuwa husband wa Betty Bayo the late, anasema ana urge Tash asikize tu mokoro, at least asikie mokoro anamwambia nini, asimlenge, cause huyo ni mokoro wa watoi wa nini, ni mokoro wa huyo Betty Bayo, so anafaa amsikize. So amekama hapa hivi akasema anataka Tash asikize nani, asikize huyo mokoro huko juu kitu yote anasema. Akakuja akasema tena yeye ni mtoi, ni baba wa watoi na ameamua kusikiza huyo mokoro. Wacha niwaekee clip tukianalyze tusikie huyu Pastor Kanyari anasema nini. Nitakuwa nafinya na tunasikiza alafu tuna analyze tukisonga. Sawa, acha niwaekee clip alafu mniambie comment section vile kutaenda, vile opinions zenyu ni gani.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Kanyari ama Prophet Kanyari. Singetaka sana kuongelea mambo ya Betty Bayo ama mama wa watoto wangu. Sikuwa nataka kuongea hiyo maneno, na ndio maana ninajua mambo mengi, lakini nimenyamaza kwa sababu nilikuwa nataka tu kunyamaza. Lakini baada ya mama kuongea, mama ya Betty Bayo, nikatamani kuongea. Huyo mama umeona ndio mama ambaye amekufiwa na mtoto wake. So wananchi wajue hiyo kitu ya kwamba huyo mama ambaye ako Amerika ako na uchungu sana, maana huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Amekufiwa na mtoto wake.
I think vile mnacheki story ya anasema mokoro amekufiwa na mtoto wake, tunaelewa huyu mokoro anafeel uchungu mahali yako, but sasa hafai kutoka tu nje akame out na idea postmortem, na pia Kanyari alikuwa pale. So kulingana vile Kanyari anaongea inaonyesha like ni kama amekanyagia story mob sana yenye hataki kuiweka in public. So wacha tusikize more, tusikie to dig deep in, tusikie anasema aje.
Mimi nimekufiwa na mama wa watoto. Tash amekufiwa na aliyekuwa mke wake, maana walikuwa wameachana miezi 3 za mwisho. Lakini huyo mama huyo ndio mtoto wake. Na mimi ningeomba kama Pastor Kanyari, the reason why sikimbii sana juu ya watoto, ninanyamaza tunajiangalilia. Na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia. Na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai.
Unasikia hapa anajaribu kuinsist Tash. Tash ni the late, ni the previous husband wa the late Betty Bayo. So Kanyari anajaribu kunini kuambia Tash ajaribu kusikiza huyo mokoro. Na sasa saizi hata Tash hatujulikani ameishia wapi, amedisappear tu, habongi, haja raise concern yoyote, amenyamaza. So hapa Kanyari anajaribu kumpush asikize huyo mokoro kitu yote yenye anajaribu kusema. But in other side tujasikia story side ya nani ya Tash. So unakuta Tash atacome up na story ingine tofauti. I'm telling you things are boiling. So Tash will come here with another story. While Pastor Kanyari umesikia vizuri amesema amejaribu kunyamazia hii story sana, hataki kuibonga, but since mokoro ameibonga anataka kubring it out. Mi nawaambia ukweli, Kanyari ako na a lot to tell. Ni vile yani hajaamua kufunguka. Alikuwa anajaribu kucover up hii story asibonge. So acha tuendelee kusikiza hii story.
So sikiza tu Ya huyo mama, watu wanaweza dharau huyo mama, lakini mimi siwezi mdharau huyo mama. Amekufiwa na mtoto wake. Huyo tu ndio mtoto ambaye alikuwa anamsaidia, ndio mama, ndio mtoto ambaye amempeleka mpaka ng'ambo, ni mtoto ambaye amejengea mpaka mama yake mzazi. So hata mimi Pastor Kanyari nitasikiza huyo mama chenye atasema. Ni sawa, watoto ni wangu, lakini nitasikiza huyo mama. So ningependa kupatia advice Tash, tuheshimu tu huyo shosho, ako na miaka 70 something, ili akule chakula ingie kwa tumbo. Ni vizuri tusikize wishes zake ama mapenzi yake. Sina kingine cha kusema. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na awatendee. Mimi sina haja na mali ya Betty Bayo. Mimi Mungu amenibariki.
Mambo ni mengi. Kwanza amejiondoa kwa story ya mali kabisa, amesema yeye hana haja na mali ya nani? Ya Betty Bayo. So tutarudi kwa ile previous video niliplay clip fulani ya MC Chris. MC Chris alisema watu wote wenye wanajaribu kuboycott ama wanajaribu kuingilia story wote wanataka mali ya Betty Bayo. Then akasema the best thing inafaa ifanyike hapa ni hii mali yote iregisterwe kwa watu wa Betty Bayo, alafu hiyo story itakata. Amesema watu wote wenye wana come through wako greedy. So Pastor Kanyari naye ame come through akasema hataki mtu yote, yeye anasema yeye hayuko connected na mali ya watu hii. Yeye ako na mali yake na yeye hana tamaa na mali ya nani? Ya Betty Bayo. So anajaribu kuinsist wasikilize nani? Wasikilize madhe. Na madhe unasikiza unasema madhe ako 70 years and above. Unacheki? So anajaribu kusema story ya madhe ya postmortem wamsikize. Na Tash mali yako achukue watoi afanye nini? Arudishie nani? Kanyari. Kanyari despite kukuwa na dramas pale online, Kanyari ameamua kushukisha ego yake chini, amebonga politely kama nani? Kama mchungaji na kama mzazi, anasema Tash, relax, cool down na usikize hao madhe. Endeni mkafanye nini? Mkaende mkafanye postmortem ya nani? Ya Betty Bayo. Remember Betty Bayo ashazikwa already. So mi na imagine vile watatoka huko, atoke huko Marekani akuje aende afufue Betty Bayo, wamfanyie nini? Wamfanyie postmortem. This story is becoming more bigger and more bigger. Nilijaribu kuavoid kutochambua hii story, but sasa mali imefika inabidi sasa tuanze kuchambua tukue ma DCI. Whereby hawa watu ndio watatupatia hizi tea. So wewe kama mtazamaji pale as our fans, pale comment section nataka uweke views zako uniambie wewe una think aje hii story na unaiona aje. Pastor Kanyari amecome through kubonga, anasema Tash amsikize nani? Amsikize Mokoro huko juu. Wewe pale comment section unaona aje? Amsikize Mokoro ama aende vile anaenda ama amua gang up na Kanyari waone vile kutaenda. Niambie pale the comment section unaona aje hii story. Wacha tupatane in the next video. Na usisahau kusubscribe, like, comment and share.